Twende bali maneno yenu yawe kama ni ndio iwe, kama ni sio iwe. Ikizidi hapo yatoka kwa hekima. Ndio, sio, ikizidi hapo yatoka kwa Mungu. Kama kitu huwezi, mwambie siwezi. Thamani hii kitu siwezi. Ya nne, kumkufuru Roho Mtakatifu. Hii nilishaizungumza, sitaizungumza sana. Mathayo 12:30. Kumkufuru Roho. Tusome Mathayo 12:30 na 30 na 31. 1, 2, 3, twende. Mtu Mathayo 12 mstari wa 30 na 31. Twende kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Mtu yu kinyume na mtu hufanya nini? Kwa sababu hiyo kila na kila watasamehewa, ila haleluya. 32, naye wote naye serious kumkufuru Roho. Katika kitabu chetu cha mada 7 kuu kiko pale. Mada ya kwanza ni hii, tumeieleza kwa undani mpaka na aina za kukufuru. Dhambi ya kukufuru inamhusu mtu aliyeokoka vizuri na kumjua Mungu na kujazwa. Mpagani hawezi kukufuru. Mtu anaokoka, anamjua Mungu, anajaza Roho Mtakatifu, anakuwa chombo cha Mungu. Kwa makusudi mazima anaamua kumwacha Mungu. Na sio kumwacha tu, anaanza kusema vibaya juu ya Mungu. Na sio kusema vibaya tu, anaanza kukashifu. Na sio kukashifu tu, anaweka na matusi juu ya Mungu. Na si hilo tu, yale ya shetani anayaona ndiyo ya Mungu, na yale ya Mungu anaanza kuyaita ya shetani. Akifika hapo mtu, roho anaondoka. Na akiondoka, kwa nini hatasamehewa? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anayevuta mtu kuja kwenye toba. Na akishaondoka, huna wa kukuvuta kwenye toba. Na mtu wa namna hiyo hatumhubirije haelewi. Niliona kesi moja pale mjini Iringa, ilituumiza sana. Kijana mmoja alikuwa askari, alikuwa mgumu, ana maneno machafu wa ajabu. Kafika hatua Mungu akakusudia kumuondoa. Dakika ya mwisho ndugu zake wakatuita. Tena nilienda na mchungaji wangu kule. Kafika pale. Kafika, mkiongea naye maneno mengine anaongea. Mwambia sasa tubu.
Usije ukafa bila kutubu. Sawa. Haya, sema asante Yesu. Anasema asante. Ile Yesu kitu kinakuja, mnasikia meno yanafanya nke. Bibi anauma dakika kama 2-3. Bibi, niko vizuri. Yuko hoi pale, ila kuongea na Mungu. Tukaomba Bwana msaidie, msaidie. Kisha mkufuru roho hata muombeje. Haya, sema tena. Mengine anaongea, mkifika mahali sasa, hebu sema Bwana Yesu. Anaposema tu Bwana Yesu, nke. Tumerudia kama mara 3 mara 4. Tukasikia sauti ya Roho inasema ondokeni. Kaambia ndugu zetu, hili jambo endeleeni kumtafuta Bwana, limeshindikana. Tukamwacha akafariki. Yaani inafanya nkecha, umeona meno yanagongana nke, utafikiri yamefungwa na ile patasi ile ya kubania ambao nke. Alikufuru. Tuliondoka. Ya Sauli, Samueli analia, Bwana akamwambia usimuombe, nimeshamkataa. Mtu akikufuru anakataliwa na Mungu kabisa, hawezi kuokoka tena, hawezi kurudi kwa Mungu tena. Yuko kijana mmoja alitusikitisha sana. Nani yuko? Simuoni. Alikuwa kwenye moja ya matawi yetu tulipokuwa Mafinga. Tena tukasema tuwapeleke Bible school. Walikuwa akija nyumbani fujo. Wakija yani wanatoka chuo, mama alikuwa na kazi. Unakumbuka wale wanafunzi wetu vurugu, wanatoka chuo. No. Omba hili, omba hili, yani wanadai utafikiri haki yao. Akifika mpaka chakula wanadai. Mama ameona mengi. Aisha. Tunashauri, tunashauri ashauriki. Shauri, shauri ashauriki. Shauri, shauri ashauriki. Baadaye chuo kacho. Akarudi. Nilikuwa namwangalia Damiana, sijui uko. Namfahamu sana. Akaendelea kuharibika, akaendelea kuharibika, akaendelea kuharibika. Baadaye sijui akaacha mke, akaoa mwingine, akaendelea kuharibika, akaendelea kuharibika. Baadaye akaingia kwenye uchawi, akaendelea kuharibika, akaendelea kuharibika mpaka wanakijiji wakaja akampiga kwa uchawi na kumtoa macho na kumchoma moto.
Kufa kifo kibaya, alikuwa mchungaji. Ila kufa kifo cha kuchoma moto. Mtu akifikia hatua ya kukufuru, mabaya ndio anayaona mema na mema ndio anayaona mabaya. Utamkuta anachochea kama ni uzinzi, atazini hata mbwa nafuu. Akiingia kwenye uovu anaufanya kwa kilele. Akiingia kwenye jambo la ovyo analifanya kwa viwango vya juu. Maana anamwakilisha mwenyewe mtunzi wa mambo hayo, Lucifer. Alishia huko. Mwingine namkumbuka. Ni zamani sana. Huyu naye muongea zamani kweli, aisi. Zamani. Ni zamani sana. Kwa mzee wa kanisa mahali. Zamani, halafu ni kiongozi wa vijana. Zamani. Alikuwa binti. Ana bidii, fire, moto. Moto. Najua moto eh? Mpaka tulimwamini. Kumbe yeye sijui alipokea mafundisho gani. Nyewe watoto wa kike. Acheni ugumu na wavulana mnaotaka kuoa au kuolewa. Fuateni tunavyowaelekeza. Mkifuata vya magazetini na mkifuata hizo semina za huko za mahusiano, mtaishia kuchomwa mioto. Mnaniangalia kwa huruma. Sasa kumbe sio amepata mafundisho gani yeye ya kwamba yeye anaomba Mungu, Mungu akampa kijana. Yeye anasema hivyo, Mungu alimpa nani? Kijana. Na Mungu akamwambia huyu huyu yeye Mungu wake sasa. Mafundisho sijui aliyapata wapi ambayo yanamthibitishia ya kwamba kwa njia hiyo aliyoelekezwa huyu akishapewa hatoki. Sasa tuna utaratibu. Naliongea hili jambo lina karibu miaka 50 iliyopita, umeelewa? Kwa miaka 47, 48. Zamani. Sasa utaratibu sisi ni huu tumefundisha, hujaanza leo, ndio utaratibu wa kanisa. Sasa huyo ambaye yeye anasema kapewa, kijana hajui, umeelewa? Kwa hiyo kijana, kwa hiyo yeye anamsubiri, anajua Mungu lazima atamleta. Kwa hiyo kila akimuona namsubiri, akimuona na kusubiri, moyoni mwake na kusubiri. Kwa hiyo yeye kazi ndiko, kila akimuona na kusubiri, naomba na kusubiri. Haombi kila kitu kingine, anaomba kumsubiri. Kijana ana nguvu za Mungu. Naelewa kijana ana nguvu za Mungu eh? Kumbe kijana naye anaomba, akampa binti mwingine yuko pale kanisani. Siku ya siku tukatangaza uchumba. Tunatangaza uchumba. Ehe. Bwana harusi mtarajiwa akatajwa kijana. Bibi harusi mtarajiwa akatajwa mwingine. Alinyanyua Biblia pale pale mbele ya macho yangu, naelewa eh? Yaani kama mshale ping. Akasema, ping. Akaenda nyumbani. Kafikiri labda kuna tatizo. Watu wanashangilia, yeye kishachomoka. Unaelewa mtu anaotoka? Niacheni, niacheni. Kwa nini? Niacheni. Tukuachie nini? Kuna nini? Mimi sikanyagi tena hilo kanisa na huyo Mungu wenu simtaki. Kwa nini? Kwa nini nimeomba sijibiwi? Anasema hivyo, kwa nini nimeomba sijibiwi? Wakaja wakasema dada amesema Ametoka kwa sababu kamwomba Mungu hajamjibu. Haya. Ita viongozi. Haya. Hebu kaeni naye. Nini? Mimi Mungu aliniambia fulani ndio angekuwa mume wangu. Sasa kwa nini Mungu ampe mtu mwingine na mimi nipo na wala sina taarifa? Yaani anataka Mungu angemjulisha. Yaani mtu akiharibikiwa anaenda mbali. Weje. Kwa hiyo niacheni. Mkali anaweza akapiga mtu. Saidia, saidia. Mchungaji akajaribu, hamna. Kama hivi ngumu, haimbiliki ngumu. Do. Unafanyaje basi? Akaanza kupambana ili apate mume kabla huyu hajaoa, hajafunga ndoa, yeye awe na mume. Kwa hiyo akapambana. Shetani anaoa, kwani anao wachache? Wengi bwana, kwani ilipita mwezi akamletea ti. Na kwa kuwa amemletea, kwani tena kuna kusubiri mfunge ndoa? Tayari zinaa ikapita. Kupita zinaa ni chapu chapu. Mwezi wa pili mimba. Mimbi na wiki 2-3 ikaanza kumtesa. Haitoki, inauma. Anaumwa, anaumwa, anaumwa. Vijana huko akawa akaendelea na maisha salama. Anaumwa, anaumwa. Hospitali wakipima haoni chochote. Anaumwa, anaumwa. Baadaye kaona sasa hospitali zimeshindikana, akaenda kwa mganga, akafia huko. Alifia kwa mganga. Alifia kwa mganga. Usikose wewe ukafika hatua ya kukufuru, Roho akakuacha. Urudi. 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 Mwingine alikuwa mzee wa kanisa mwenzetu. Zamani, haya mambo ya zamani, lakini ya zamani leo si yana maana kidogo. Sasa sisi tukiwa wazee wa kanisa tulikuwa na kanuni moja nzuri sana. Tumwambia mchungaji, bwana, sisi baba mchungaji ni wasaidizi wako. Ama nawajua rafiki zangu. Kwa hiyo baba mchungaji, sisi hatuhitaji kukusumbua. Mmoja wetu akionekana na tatizo tuachie wenyewe, sisi wazee kwa wazee tutanyoshana. Hatuhitaji wewe usumbue. Kwa hiyo mmoja wetu akifanya shida tunashughulikiana wenyewe. Ndio tulikuwa hivyo. Kama hudhurii ibada vizuri tunamshughulikia mwenyewe. Bana, ibada mbili hujahudhuria na hujatuambia, toa maelezo. Mwambia tu mchungaji, tunaomba leo tunashughulikiana wenyewe mwenzetu. Tunamwagiza kaeni. Ndio tulikuwa hivyo. Ni zama zile. Zama za sasa hamwezi. Sasa mzee mmoja bwana alikuwa tena mwenye cheo kuliko sisi. Miaka ile alikuwa na nyota mbili. Miaka ile mwenye nyota mbili, alikuwa jitu zito. Mungu akambariki watoto wakaenda sekondari. Walipoenda tu sekondari akaacha kutoa zaka. Mzee, mwezi uliopita, maana kila mwezi lazima tuhakikishe kila mzee ametoa zaka. Sasa huyu tena bahati mbaya mimi ndio nilikuwa mtunza fedha, ndio treasurer kivumbi. Mama mimi ndio nilikuwa mtunza hazina wa kanisa sasa kivumbi. Mzee, bibi zaka yako sijaiona sasa. Mimi msinisumbue. Sasa hivi nasomesha. Ndio alinipa hivyo, nasomesha. Unasema nasomesha. Unasomesha eh? Kwa hiyo Acheni nisomeshe. Najaribu kumwambia mzee, huwezi kuchukua mzigo wa punda ukamtwika mbuzi, utamvunja mgongo. Tunaelewa eh? Unaelewa mzigo wa punda? Unaweza kumtwika mbuzi? Atatembea? Naambia mzee, una 100,000 ya Mungu elfu ngapi? 10. 90 umeichukua, imeshindwa kulipa ada. 10,000 itamaliza hizo ada baba? Si unachukua mzigo wa punda unatwika mbuzi wewe. Umenielewa sasa? Eh? Katika ujinga mkubwa wa mtu kula zaka huko pale. Kwamba wewe una laki zako 4 ya zaka pale 40,000. 360,000 hazikutoshi kula. Unafikiri 40 itakujimaliza njaa yako? Huna akili hata ya kuazima. Yaani katika watu wajinga ni yule anayeiba fungu la 10. Ile haikupeleki popote, ile ni roho chafu tu. Una 1,000,000, 100,000, 900,000 zote za kwako. Mungu amekuruhusu utumie. Sasa zote zile zimeshindwa kabisa kumalizia ile nyumba. Alafu unachukua 100,000 wakati unahitaji mabati 40. Una akili timamu? Unahitaji bati 40. Wewe mbona hii inayobaki haitoshi hata nauli tu ya kuendea? Niachieni mimi nasomesha. Ehe, unasomesha mzee? Haya. Kaambia mchungaji, jamaa huyu kagoma. Kwa hiyo tunaomba tu kibali chako mtangaze. Sisi kama baraza tumemtenga. Kwa hiyo tunakusubiri wewe mzee, unasemaje? Idhinisha. Sisi tumemtenga, tumeshamtoa, sio mwenzetu. Mzee akasema hakuna shaka, kama ni mwizi basi tumuite sasa. Muita sasa kwenye kikao na mchungaji akasema msisumbue mimi kwanza watoto. Alikuwa mkubwa kwetu. Akagoma hata kikao. Akasema sawa bwana. Akamtenga. Kwani ilipita mwezi kidogo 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 akaanza mgongo. Sasa unauma hatoki. Baadaye miguu anachechemea, baadaye kitandani. Baadaye kitandani. Tibu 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 tibu. We, ikiletwa na Bwana haitibikaki. Umeelewa? Ikipigwa na Yesu haitibikaki. Tibu tibu tibu. Safari ya mwisho tukasikia yuko kwa mganga wa kienyeji. Ruteni akapotelea kwa mganga. Ukimkufuru Mungu hurudi. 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 Simama vizuri na Mungu. Sema amen. It's very bad to blaspheme against the Holy Spirit. Mbaya kabisa. Nina habari za watu waliokufuru. Basi nikusomea haya. La tano, kumjaribu Roho Mtakatifu. Matendo 5:9. Nini maana ya kumjaribu Roho? Kufanya chini. Ile ya Anania simeielewa ile. Ya kumwambia uongo Roho, nilisahau kitu kimoja. Najua ni kitu gani? Mmoja ya watu wanaomwambia uongo Roho Mtakatifu ni wanaoahidi hapa halafu hawalipi. Na kuomba Bwana, unapoahidi unaahidi mwenyewe. Usiahidi kitu ambacho hutaweza. Ahidi na ufanye. Usipofanya umemwambia uongo Roho. Kumjaribu Roho.
Ni kufanya chini ya kiwango kinachotakiwa na unataka ukubaliwe na Mungu. Unafanya chini ya kiwango kinachotakiwa, chini ya maelekezo yanayotakiwa na Biblia, lakini unataka Mungu akukubali. Unatakiwa kuomba, lakini huombi, lakini unataka Mungu akukubali. Kuna mambo mengi na maombi kwa wewe uliyeokoka ni lazima na wewe uwe unaomba. Sasa kuna watu wanataka kuombewa, lakini yeye haombi. Yeye ni kulala tu, nyumbani kulala tu. Mkiitisha maombi yuko mbele, lakini nyumbani yeye haombi, yani kulala tu. Huyu mtu hawezi, anamjaribu Mungu. Na mwingine anayemjaribu Mungu ni kwenye zaka. Ana 100,000, zaka anatakiwa atoe ngapi? 10,000. Yeye anaamua kuweka 2,000 kwenye bahasha na anaandika zaka. Watu wa namna hiyo wapo hawapo? Wapo. Anakadiria makusudi. Unamjaribu Mungu. Zaka yako unajua ilikuwa ni 330,000. Unaandika ngapi? 8,000. Unaweka na visenti hapo. Na pale juu unaandika zaka. Wewe hii usitengeneze laana. Usimjaribu Mungu. Na unasimama hapa na kabahasha kako. Unakanyanyua bila aibu. Humo ndani kimebeba 5,000. Ndio maana Mungu akawaambia wale Wayahudi, leteni zaka kamili. Kamili. Nimeinua kabahasha. Pato lako halisi 500,000. Zaka kamili 50,000. Wewe umeweka 12,600. Ukaokoteza okoteza na vichenji vilivyobaki kwenye mandazi, wekeni zaka humo. Mungu sio maskini. Anaweza kufanya kazi yake bila wewe. Acha kumjaribu Mungu. Tunaomba Bwana uangalie, ubariki watokapo na waingiapo. Sasa kama umemjaribu Mungu, neno uwabariki linakuja nini? Walaani watokapo na waingiapo. Wewe utapokea kinyume chake. Kwa nini ufanye vitu vya kitoto namna hiyo? Don't be babyish. Sita, kumpinga Roho Mtakatifu. Matendo 7:51. Na mwisho kumzimisha Roho Mtakatifu ya saba. Quenching the Spirit. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Mstari mfupi wenye maneno mawili tu. Kumpinga. Kumpinga Roho ni kukataa ukweli kwa makusudi, baada ya kujua, kama walivyofanya wakati wa Stefano. Mtu anajua Stefano amewahubiri, wakajua. Walipojua ukweli wameuelewa, wakasema tunakupiga mawe. Anaongea wakaelewa, wakaziba masikio. Kuna watu ambao wanaamua kukataa ukweli kwa makusudi. Sikatae ukweli kwa makusudi. Hawa hawatapona. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Fungua hilo andiko. Alafu ndio la mwisho kisha tusimame. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Kamstari kafupi kupita yote. Iko mifupi zaidi ya huu, lakini nako ni kafupi kweli kweli. Hebu kasome Wathesalonike wa kwanza 5:19. 1 2 3 twende. Msimzimishe. Sema kwa sauti.
Tena tena, quenching, kumzimisha. Anazimika, ananyamaza, anaondoka, hafanyi kazi tena ndani yako, hakusaidii tena. Ulikuwa saa ya kuomba ikikaribia, unasikia unahangaika moyoni, lakini unaahirisha. Ilikuwa saa 10, unasema ngoja nitulie kidogo. Saa 11 tena nakusumbua, naangalia saa, ngoja labda dakika 10 kidogo. Unakuja kuangalia tena saa 12 dakika 40, nimechelewa. Kesho tena unasikia ikifika saa 10 Roho anakusumbua, si ndio? Wangapi wamewahi kusikia hiyo ya kusumbuliwa na Roho? Nyosha mkono. Sawa. Bado anakusumbua au alishaacha? Jiulize. Kama alishaacha, umeshatenda dhambi hii hapa. Umeshamzimisha. Kamwamshe tena. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu hahitaji alamu. Sina maana ya kwamba alamu ni mbaya, lakini hahitaji kuamshwa na alamu. Aliyejaa Roho akipanga there. Tena si tu kuomba, hata mambo mengine kwamba saa 10 hata nilale saa 8. Lakini kama saa 10 na jambo, ikifika saa 10 hiyo hiyo tap, nitamalizia usingizi baadaye. Roho Mtakatifu mzuri sana. Kwa habari ya masaa. Nani amewahi kuliona hilo la Roho Mtakatifu kukushtua? Lakini bado anakushtua. Ukiona kaacha, umemkosea, umemtenda dhambi. Na sasa hiyo ni hatari, kwa sababu Roho haishi kukuamsha tu. Hata kwenye safari unaweza kuta unasubiri basi, uelewa? Inaingia basi unashangaa Roho anakuambia usiingie hili basi.